Moto ndo bado si ndio unapiga sasa hivi.
Oya.
Yaani shukuru kwamba roho yako ipo, vitu vingine vinatafutwa, sawa? Vingine vyote utavitafuta, utavipata. Shukuru wewe uko mzima, uko hai, uko huku nje, sawa? Acha.
Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka hapa Babati. Nyuma yangu napozungumza hivi sasa kuna tukio la nyumba kuwaka moto, na tunaambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hii lakini waliweza kuokolewa, lakini vitu ambavyo vilikuwa ndani katika nyumba hii havikuweza kuokolewa. Lakini kwa mara ya kwanza jeshi la zimamoto na uokoaji lilifika hapa kwa ajili ya kufanya jitihada za kuweza kuzima moto huu, na wakafanya jitihada zao, lakini maji yakaisha. Wakati huo moto ukiendelea kuwaka, ndipo wakaondoka kufuata maji kwa mara ya pili, na sasa wamerejea na kuendelea na zoezi la uzimaji wa moto. Wakati moto ukiendelea kuwaka katika nyumba hii, baba ambaye alikuwa akiishi katika nyumba hii alikuja na kutaka kuingia kwenye nyumba wakati moto ukiendelea kuwaka, watu wakamzuia, kwa nini anaingia? Na yule baba akaanza kutoa machozi akasema kwamba kuna vitu vyake vya muhimu vinateketea ndani, basi alikuwa anaomba ajaribu kuviokoa, lakini watu wakamzuia kwa sababu moto ulikuwa tayari mkubwa umeshawaka na asingeweza kuingia, na watu wakamwambia ni bora vitu vikapotea, lakini ukanusuru maisha yako. Tumezungumza na majirani, lakini pia hata mashuhuda ambao walifika kwa mara ya kwanza, lakini pia hata jirani ambaye alikuwa akiishi jirani na nyumba hii anatusimulia namna ambavyo tukio hili lilitokea, naye ndio wa kwanza ambaye alifika hapa wakati moto unaanza taratibu, na aliweza kuokoa baadhi ya watu ambao walikuwa ndani, na anatusimulia moto ulianzaje mpaka hivi sasa ambapo watu wameshajaa hapa na zimamoto inaendelea na zoezi la uzimaji wa moto. Ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Naitwa Charles.
Kwa jina naitwa Asante Hosea, ni jirani, ila kabla hapo pia nilikuwa nakaa nyumba ya jirani pale kabla tujahamia pale chini.
Ndio.
Wakati moto unaanza nilipewa taarifa na mtoto ambaye ni mfanyakazi wa hapa kwamba kule nani mlikokuwa mnakaa zamani kuna moshi unafuka kuna chumba cha mzee. Sasa baada ya kupewa hiyo taarifa tukataka kujaribu kutoa vitu, lakini sasa moto ukawa umeanza, moshi umeshatanda kule ndani. Kwa hiyo sasa ndio tukaanza juhudi za kuwatafuta fire namba 114 ndio kupiga, wakasema tuko njiani tunakuja. Kwa hiyo ndio hicho ambacho kilichotokea, moto umeanzia kule chumba cha mzee, alikuwa amefunga mlango. Kwa hiyo ule moto ulivyoanza kupamba kukawa na moshi mzito. Kwa hiyo hata kuokoa vitu tulikuwa tumeshindwa kwenye muda huo. Kwa hiyo ndicho hicho kilichotokea.
Kwenye nyumba palikuwa panaishi watu humo
Yeah, walikuwa naishi watu na jamaa mwenyewe ni mfanyakazi wa halmashauri masuala ya IT. Alikuwa anaishi na familia yake. Na kulikuwa kuna mtoto pia ambaye ana ulemavu kidogo wa akili. Wakati mimi naingia moshi umetanda, amekaa pale haelewi anafanya nini. Ndio nikafanya juhudi pia kumshika na kumtoa. Kwa hivyo ndivyo hivyo ilivyokuwa.
mpaka moto unavyoendelea hivi, hakuna mtu ambaye alibaki ndani?
Hakuna mtu aliyebaki ndani.
Vitu kuokolewa,
Hakuna hata kitu kimoja kama hicho kimeokolewa.
palikuwa na watu wangapi ndani?
Humo alikuwa anakaa mzee mmoja ambaye ndio mwenye nyumba, mke wake, watoto wawili wako shule mpaka sasa hivi, pamoja na mtoto mwingine ni mfanyakazi wa ndani, pamoja na mtoto mwingine ambaye ana ulemavu. Baada ya kuwapigia fire wamejaribu kuzima, lakini sasa inawezekana gari lao ni dogo, wanasema maji yamekwisha. Kwa hiyo ndio wameenda kujaza tena maji. Kwa hiyo ndicho hicho ambacho kimetokea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wametoka hapa kwenda kujaza maji. Kwa hiyo hatujui watakuja baada ya muda gani, wakati nyumba pia inaendelea kuteketea. Kusema kweli wamekuja kwa wakati, kwa sababu mimi nitoka nawapigia hazijazidi dakika 5 toka amefika.
Na ulipomkuta mzee, pengine alisema chanzo nini cha moto wakati ule?
Mzee alikuwa kazini, kwa hiyo pale alikuwa yuko mfanyakazi na ule mtoto ambaye ana ulemavu.
Naitwa Fredrick William Molel, Babati mjini, naishi hapa maeneo ya Mrara.
Karibu.
Tumepata tatizo hili, ni janga, nyumba ya jirani yangu imeungua moto, ila changamoto kubwa niliyoiona kwa upande wangu mimi ni swala la serikali. Kiukweli fire walikuja mara ya kwanza, ila walikuwa na maji kidogo. Hayo maji yameshindwa kuzima moto, moto umezidi, umeshika nyumba nzima. Mwenye nyumba hakuna alichokiokoa zaidi ya kuokoa familia yake, hakuna chochote kile alichokiokoa. Kwa upande wangu naongea hili swala kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu mimi nachokiamini, tunapokuwa na gari ya fire kwenye mkoa au wilaya linahitaji kuwa attention saa zote, kwa sababu janga hujui muda unayotokea. Hivyo basi, kama jeshi la polisi wanatusikia, wawe wanazingatia vitu kama hivi. Na samahani, jeshi la zimamoto kama wanatusikia, wawe wanakuwa attention saa zote kwa ajili ya kuweka vyombo vyao vinakuwa attention saa zote, kwa sababu hujui janga linatokea muda gani.
Hivyo basi lililotokea kwa ndugu yetu, kwa jirani yetu hapa, lisije likatokea kwa mtu mwingine, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaumiza nafsi. Ukiangalia mwenye nyumba, kuna muda alipata taharuki, alitamani kuingia ndani wakati moto umeshashika nyumba kabisa, kwa sababu anakuambia kuna dokumenti za muhimu ziko huko ndani, zimeungulia huko ndani. Sasa vitu kama vile ni hatari, na wakati huo tayari fire wameshafika maeneo haya. Ukiangalia unaweza ukapoteza maisha ya watu na amepoteza vitu vyake, inakuwa ni kitu ambacho sio kitu kizuri. Hivyo basi, ndugu mwandishi wa habari, mimi ombi langu na rai yangu kwa jeshi la zimamoto, wao wanakaa attention saa zote wanapopata taarifa, kwa sababu kwa tetesi ambazo tayari zilikuwepo hapa, walipigiwa simu muda mrefu, ila kutokana na gari lao halikuwa na maji mpaka waweke maji, inamaanisha moto unazidi kufanya nini? Unazidi kushika kasi. Hivyo basi, naomba sana, naomba serikali yetu kama wanatusikia na wanatuelewa Tanzania tunachokimaanisha, hili ni tatizo tayari. Ukiangalia hapo hakuna kinachookolewa hata kitu kimoja. Hayo ndio ya kwangu.
Kwa majina yangu naitwa Inspector Mesieki Kilasaru kutoka ofisi ya Kamanda wa Zimamoto na Uokoaji Manyara. Tulipokea taarifa ya tukio la moto majira ya saa 3 kama dakika 10 hivi. Askari wetu, yes, asubuhi. Baada ya kupata taarifa hiyo, askari walikuja kwa haraka sana na kufika eneo la tukio, lakini walikuta moto huko katika hatua ambaye tunasema ni hatua ya 4, ambayo tunasema ni full development stage, ambaye katika hatua za moto zipo hatua tatu. Sasa katika hatua ya 4 ni hatua ambayo tayari moto umeshashika karibu kila kitu. Lakini walipambana kuzima, lakini kulingana na hali halisi ya material iliyokuwa inaungua au nature ya material iliyotumia kujenga nyumba hii, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuzima ule moto kwa haraka sana. Kutahitaji kutumia material mengi au maji mengi kuweza kuzima. Kwa hiyo gari lilipambana kuzima, lakini baadaye wakaishiwa na maji, wakafuata tena maji, lakini bahati mbaya mpaka sasa tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaudhibiti moto huu na kuuzima vizuri. Lakini kulingana na hali halisi ya material iliyotumia kujenga nyumba ni mbao, lakini ukiangalia pia ndani kulikuwa na simbodi ya ambayo ni rahisi sana kushika moto, ambaye kwa haraka haraka ni rahisi kusambaza moto, lakini pia kuzima kwa haraka ni ngumu kidogo. Kwa hiyo bado askari wetu wanaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunaudhibiti huu moto na kuhakikisha kwamba umezima vizuri na usisambae kuleta madhara kwa maeneo ya majirani hapa.
Kwa jitihada zenu, kipi ambacho mmefanikiwa kukiokoa?
Kwa sasa bado hatujaweza kupata tathmini ambacho tumekiokoa mpaka sasa, kwa sababu bado jitihada za kuzima bado zinaendelea, lakini mpaka sasa hivi hakuna kilichookolewa. Ingawa tulichokiokoa zaidi naweza kusema labda ni nyumba za jirani tumeenda kudhibiti, tumeweza kudhibiti usisambae kuelekea kwenye nyumba za jirani. Hapakuwa na watu ndani, manake tayari watu walishaona moto wakawa wametoka wakatoa taarifa, na ndio maana askari wetu waliweza kufika. Kwa hiyo hapakuwa na mtu aliyekuwa ndani, isipokuwa inasemekana hii nyumba ilikuwa ni ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, ambaye kwa sehemu kubwa upande wa chini kule ndio kulikuwa na watu wanakaa, lakini upande wa juu hapakuwa na watu wanakaa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa ndani.
Changamoto kubwa ni
Changamoto mara nyingi ni visima vya kujazia maji au sema fire hydrants, kwamba zipo mbali. Sehemu ya kujaza maji ni mbali. Ingekuwa jirani hapa tungeweza kupata maji kwa urahisi na kuweza kuendelea kuzima moto kwa haraka sana. Na gari lile lina uwezo wa kubeba lita 4000 za maji na lita 500 za kemikali maalum ya kuzimia moto. Kwa hiyo kwa pressure iliyotumika ilikuwa ni imechukua almost kama dakika 10 maji yale yameshaisha, kwa sababu inategemea moto utakuta katika hatua gani. Kwa hiyo kwa pressure iliyotumika imetumika kama dakika 10 maji yale yakawa yameshaisha. Kwa hiyo ikabidi wafuate maji tena ambaye kidogo ni umbali wa kilomita kama 10. Ndio.
Kwa tukio kama hili tulitegemea labda kungekuwa na gari zaidi ya moja kwa ajili ya kuja kuzima huu moto.
Ndio.
Vipi hali ya magari ya zimamoto katika mkoa wa Manyara, hasa wilaya ya Babati?
Katika mkoa wa Manyara tuna gari moja la kuzima moto ambalo hili ambalo mmeliona ndilo linalofanya kazi mkoa mzima. Kwa hiyo tuna changamoto ya magari. Lakini bado serikali yetu tunaamini kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba tunapata magari ambayo ni yaweza kutusaidia. Lakini tungekuwa na magari zaidi ya moja pengine tungeweza kufanikiwa zaidi ya hapa ambayo tunaweza kufanya. Naitwa Inspector Mesieki Kindasaru.
Okay, labda kwa kumalizia wito wako kwa wananchi pindi wanapoona moto umeshika katika maeneo yao, kipi ambacho wanatakiwa kufanya?
Yes. Wito wangu kwa wananchi ni kwamba kwanza wahakikishe wanatoa taarifa mapema, kwa sababu naamini wangetoa taarifa mapema pengine tungeweza kuwahi katika zile hatua za awali na tungefanikisha kuzima kwa haraka sana bila kutumia maji mengi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba taarifa walichelewa kutoa. Kwa hiyo tumechelewa kufika, hivyo tukakuta moto iko katika hatua ambaye tayari imeshakuwa stage ya 4 ambayo tayari ni kubwa zaidi.
Sote tumeshuhudia hapa, wakati moto unaendelea kuwaka, kuna mtu alitaka kujaribu kuingia ndani ili moto bado unawaka.
Ndio.
Ni nani yule, labda pengine sababu nini alikuwa anataka kufanya vile?
Baada hatujamhoji vizuri, lakini kwa haraka haraka, kwa taarifa ya awali tunasema ni kwamba ni moja kati ya mkazi ambaye alikuwa anakaa katika sehemu ya nyumba hii. Kwa hiyo kilio chake kubwa anasema kulikuwa na documents ziko ndani, kwa hiyo analilia, anatamani sana kuingia ndani kuokoa zile document, lakini katika hali ya kawaida kwa sababu inaonyesha kwa haraka haraka inaonyesha kwamba moto umeanzia katika upande ule ambao anataka kuingia. Kwa katika hali ya kawaida inaweza kumzuia asiingie ndani kwa sababu zile document hawezi kuzipata tena.